Karibu tena mwanamichezo katika mbilinge mbilinge za kimichezo. Leo tena katika dawati letu la kimichezo hapa Tanfootball tunazo taarifa kutoka kwa mzee wa Kaliua Oscar Oscar akichambua goli alilolipata Fiston Kalala Mayele katika mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya kwenda kushiriki AFCON 2024. Fiston jana alipata nafasi na kuweza kuandika bao la pili kwa klabu yake ya Congo DRC ambapo walibuka na ushindi wa goli 2-0. Oscar Oscar amesema kuwa pale Congo kuna WAHUNI sana, wanamnyima pass King Mayele hadharani kabisa. Mayele unakuta yupo katika nafasi ya kufunga lakini ananyimwa pasi. Lakini Mungu si mwanadamu bwana, alipambana hadi akapata goli kama la kafu. Anavyozidi kufunga ndo anazidi kukaa mbali na Young Africans Sports Club, African Sports Club. Kwa hiyo wajipange kuweza kumbakisha Fiston Kalala Mayele, kwa maana katika rekodi ambazo ameziweka msimu 2022 2023 katika michuano yote ambayo ameshiriki ameweza kufunga bao. The King Fiston Kalala Mayele. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni yale ambayo ameshia nasi mzee wa Kaliua kwamba Fiston Kalala Mayele kadri anavyozidi kufunga ndivyo anavyozidi kujiweka mbali na Young Africans, kwa maana hata jana amefunga moja goli bora sana akitafuta mpira mwenyewe kisha akakimbia na kumwacha beki, baadaye akatandika bonge moja la shuti ambalo golikipa wa Gaboni aliona hakuna haja ya kunani kulidaka, akaamua kusimama tu na kuangalia nyavu zikitikisika. Kisa Fiston Kalala Mayele akaenda kuwatetemesha wana Kongo, wana Gaboni wote kwa ujumla na Watanzania. Leo stori kubwa, wanafurahi kumuona Fiston akifanya mazuri na makubwa, ila kuna watu walikejeli kuwa hafai kuwa MVP na sasa wamebadili kauli, wanataka aondoke. Ni msemo wa msemaji wa Young Africans Ally Kamwe.